Nilikuwa na receive sana wageni pale wa kukunywa pombe. The Don King akaniambia, Nyakwar, nakuletea Okari na kuna deal nataka tufanye. Weka pombe, uongeze bei kidogo ndio unipatie ya juu, napitia magumu, hata sijui venye mtoto ataenda shule. The Don King ananiambia. Nikamwambia haina shida, Okari akisha kuja nitajua nitaongeza ongeza nikupatie hiyo ya juu. Si Okari akakuja. Don King akaniambia, Nyakwar, na ujue pia Liz anakuja, nataka nimpe Okari amlambe, na nataka jifanye ana simu abuyiwe iPhone. Nikamwambia kama Liz mgani? Bibi ya Collins. Na mkae mkijua tena kuma ya bibi ya Collins ililikiwa na huyu the Doreen. The Doreen ndiye aliliki kinembe ya huyu msichana. Kidogo kidogo Okari ameingia. Okari akaniambia niweke samaki. Mimi na samaki nakuanga nazo kubwa kubwa, moja ni 1300. Samaki 10. The Don King kakamata. Kakamata hadi macho. Macho haikukuwa kwa samaki ya Don King. Alikamata hadi samaki nini macho. Comment section wewe elewa tu, mwanaume anakula hadi macho. Hiyo ilikuwa shida namna gani? Si amepitia magumu. Samaki kakuja akararua hadi macho, hadi shingo yote akamaliza hadi hii. Hii kukua kwa sahani ya The Don King. Okari akaniambia kila mtu akule samaki yake yake. Uniambie samaki ya 1300 watu 12. Hiyo ni pesa ngapi? Okari alilipa tu chakula peke yake. Huo mwanamke simdanganyi. Alituma 15,000. Hiyo ni ya chakula tu. Ya chakula tu hizo zenye wakina Don wamekula 15,000. The Don akaniambia usiuze pombe hizi cheap cheap, uza Black Label. Nikamwambia Black Label mi 1 liter nauza 5500. Akaniambia niongeze bei. Okari naye ashaini promote. This is not the first time hata. Pombe ikafika pesa ngapi? 30, 45,000. Pombe. Aluf, 45,000 comment section. Nina hang. Am I hanging? Okari akaniambia, Nyakwar, ATM yangu iko na shida, lakini ya chakula nimelipa. Wacha niende, tuta communicate. I trust Okari, hata sinanga shida na Okari. Nikama ameenda na 45,000, yes. Nikamwambia haina shida, we tutaongea. Mimi I trust Okari, hata akiniambia sahi, Nyakwar fanya nini nitafanya. Nikamwambia sawa. Akaenda na hiyo 45,000. The Don King, iko wapi pesa yangu ya juu? Nikamwambia Okari, tumeongea na yeye, kuna venye banki yake iko na shida, hajaniambia kitu, lakini wacha ni communicate na yeye, akinilipa nitakushow. The Don King tena kapiga. Kwani hiyo pesa ya juu nitumii? Nikamwambia Okari bado hajatuma pesa. Akaniambia, Nyakwar, na nataka uchukue tena pombe ya uongo uweke huko ndani na usiseme chochote. Nataka nijifanye nimekunywa ndio unipe pesa. Sasa hiyo The Don King anataka 10,000. Nikachukua tena hesabu ya The Don King nikaweka ndani ya ile 45,000. Okari nikamwambia hata kuna pombe pia The Don King amekunywa. Okari akaniambia, silipi huo mwanaume pombe. Ninalipa bili yako peke yake na wache kunisumbua. Hakuna pombe alichukua. Kumbe bodyguards wa Okari aliona The Don King hakubeba pombe. The Don King alikuwa anataka pesa aende anunue mtoto vitabu. Ndio hii narudia sauti ya The Don King. Mkitaka kujua huyu mwanaume anataka kuniua, anatusi ni pombe nauza fake, mwambieni niko na license. Na siwezi pewa license kama watu wa kuangalia pombe wajanitembelea kwa kazi. Huwezi pewa license na government kama wajatembelea pombe zako wamulike one by one. Ndio huyu kijana alikula hadi macho ya kuku, macho ya chakula. Hii ni sauti yake kuni pressurize.
Donge oseorni pesa yawa? WhatsApp.